Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV YouTube. Follow TikTok, Instagram, Facebook Allykk TV. Namba zetu za simu ni 0765559042 na namba yetu ya Tigo ni 0673559042. King'wasa Mikese, Morogoro, Tanzania. Hapa ndipo nilipo ninakopatikana mimi Allykk kwenye mizimu ya King'wasa. Na kufundisha somo zuri sana leo. Najua mara nyingi umesikia habari ya kuoshwa nyota, habari ya watu wanajua system za kuosha nyota, na wewe umekuwa ukitamani kuoshwa nyota. Ni kweli kuoshwa ni jambo lingine na kujiosha ni jambo lingine. Ni sawasawa kwamba kuogeshwa ni jambo lingine na kujiogesha ni jambo lingine. Kwamba kuosha nyota ni kuoga mwili, kwamba kujiosha nyota ni kuoga mwili, kuoshwa nyota ni kuogeshwa mwili. Hivyo ndio vitu vya msingi. Kwanza nataka uelewe hiyo kauli. Neno la kuchukua maji na kutiririsha maji katika mwili wako kuanzia kichwani. Manake kuna wadada, kutokana na wakati tuliokuwa nao, wadada wanaosha miili yao lakini hawaogi kichwa chao kutokana na mifumo ya kulinda nywele zao. Mimi leo hii nakueleza jambo moja la msingi sana. Kila unapooga maji ugundue kwamba hapo ni sawasawa kwamba unaosha nyota, kwa maana nyota ni wewe, si kitu kingine. Wewe ndio nyota. Ikiwa nyota ni wewe, unapooga maji unaosha nyota, maanake unajiosha wewe. Sasa tofauti yetu wa Tanzania na mataifa mbalimbali, tunachukulia hali ya kuoga kuondoa uchafu wa mwili, lakini leo nakufundisha, hebu chukulia kama haujaoga wiki mbili tatu, mwezi, harufu itakayopatikana katika mwili wako ni sehemu ambayo itakupelekea kwamba wewe mahala popote utakapokaa na watu wasikie harufu mbaya na wachukie na waseme kwamba wewe ni mchafu. Hiyo itakuwa inakuondolea ukaribu wa kuwa jirani na watu. Lakini unapooga vizuri, mwili wako msafi, na unapotumia manukato kama perfume, maspray, unataka kuwa mtu nadhifu, mtu mwenye kutoa harufu nzuri kwenye pua za wengine, na wapende harufu inayotoka kwako, hapo nyota yako iwe nzuri. Sasa hapa kuna mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, kujioga au kuosha mwili wako kwa sabuni, lakini kujisuuza na maji yasiyo na sabuni. Sasa kama utaweza mara kwa mara oga maji kwa sabuni kwa kuondoa uchafu, jisuuze maji yale baada ya kuondoa maji ya povu, ujimwagie maji hata kama ni kopo mbili, hata kama ni lita hii moja, lakini iwe lita iliyo na dawa zenye sifa ya kuweka mwili wako kuwa nadhifu. Perfume, spray, mara nyingi tuta spray au tuta perfume kwenye nguo au sehemu chache za miili yetu, lakini mwili, wanasayansi wanakuthibitishia kwamba sehemu kubwa ya ngozi kuna vitundu vitundu. Ni vyema kunukia au kutoa harufu nzuri au kuweka mvuto wa mwili kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye nywele. Watu wa Tanga mara nyingi wamesifika katika mahaba na mapenzi. Ndugu yetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA, baadhi ya nyimbo zake, kuna nyimbo ambayo nasema kwamba Tanga mapenzi yalikozaliwa. Sikumbuki wimbo, si ni ya Laiti vile, nafikiri ni ya Laiti, kitu kama hicho. Kuna mstari ambao unaonyesha Tanga mapenzi yalikozaliwa. Bado nipo nipo kwanza eh? Bwana ndugu yangu aliyokuwa nyuma ya kamera Atanasis TV Nigeza amenikumbusha kwamba bado nipo nipo kwanza. Ndio kuna mstari huo niliosema mimi kwa kwamba Tanga mapenzi yalikozaliwa. Lakini wasanii wa aina mbalimbali wamethibitisha kwamba Tanga mapenzi yamezaliwa, na hata kwenye jamii yetu wasanii huwa wanakopi kitu kilichokuwepo. Hakuna ubishi katika taifa la Tanzania, hasa Tanzania bara, kwamba mkoa wa Tanga au jiji la Tanga ni moja katika jiji lililosifika katika mahaba yake na mapenzi yake. Imeonekana kwamba wanawake wa Tanga wanajua kumuogesha mume kwa manukato, mdarasini, hiliki na kadhalika na kadhalika, kwa kumhudumia mume wake awe msafi. Usafi wa mwanamke anaotoa kwa mume wake ni kutaka mume wake akapendeke na wengine, akawavutie wengine. Maana yake mwanamke aliyemuogesha vizuri mume wake amemuosha nyota, sambamba na mwanaume aliyeweza kumuogesha vizuri mkewe amemuosha nyota. Sasa nakwambia kitu kimoja, ukienda katika tiba za asili, mchanganyo wa vitu vilivyowekwa katika ndoo ya maji vilivyo na sifa nzuri, ukaogeshwa katika mwili wako, hapo ndio umeogeshwa au umeoshwa nyota. Maanake nyota ni wewe. Na kwa kila siku wewe mwenyewe unapooga maji kwa kila muda, manake unajiosha nyota yako. Katika ugunduzi wa mbinu na vifaa vya aina mbalimbali ambavyo utavitumia katika kuoga, ndipo utakuwa umejiosha nyota. Kwa manukato ya sabuni, kwa ubora wa sabuni, kwa manukato ya mafuta utakayopakaa, kwa manukato ya perfume utakayojipulizia, hapo utakuwa umejiosha nyota. Na katika kama wadada ambao wanatumia udi kujifukiza ili wakaendelee kuwa na harufu nzuri mbele za watu, hapo utakuwa umeweka nyota yako katika uzuri. Unapokwenda kwa mganga mwenye tiba za asili, anapokutajia vitu bora vinavyopendekana au vinavyopendwa, vinavyowapendeza watu, vinavyohitajika na watu, kama hivyo ndio vifaa vitakavyotumika kutengeneza kuosha mwili wako, huyo anakuosha nyota kwa kiwango kizuri. Kitakachopungua kwa mganga huyo ni siku muhimu ya kuosha nyota na saa muhimu ya kuosha nyota na maombi muhimu ya kuyatumia wakati anakuogesha. Sasa anza kujiosha nyota mwenyewe, na wewe mwenyewe ili utimize kujiosha nyota, tumia vitu vizuri, tumia usafi. Yaani usafi wote wa mwili ni kujiosha nyota. Kuwa na mtu au neno ambalo nataka kulitumia la au sio zuri, maana nilitaka kusema watu. Sasa naona hilo tuliache. Kuwa na mtu mzuri anayekupenda katika mwili wako kuutumia, Yule mtu awe na sifa nzuri inayokubalika kwa watu wengine, yani wewe kumtambulisha kwamba huyo ndio hodari wako wa mapenzi yako, si aibu kwako. Kuwa na mtu kama huyo pia kutatimiza dawa yako ya kuosha mwili wako katika nyota yako. Hivyo dawa za ndele ni mapenzi, dawa za ndele ni kuosha nyota. Kuosha nyota ni sawasawa na kuoga maji, kusafisha mwili. Unaposafisha mwili, maanake unajiandaa kuwa msafi mbele za watu. Unapojiandaa kuwa msafi mbele za watu, maanake unajiandaa kupendwa na watu. Unapopendwa na watu, maana yake nyota yako inapendwa na watu. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unahisi mambo yako hayako vizuri, unahisi riziki zako haziendi, nilishakwambia hakuna nyota inayoibiwa, hakuna nyota iliyofukiwa, hakuna nyota si inatumiwa na mtu mwingine. Ili nyota yako itumike na mtu mwingine, maana yake unafanya kazi kwa huyo mtu. Ili nyota yako itumike na mtu mwingine, maana yake huyo mtu amekupa shughuli yake inayomuingizia kipato yeye, na wewe ndio unaifanya. Hapo ndio nyota yako inatumika na yeye. Ili nyota yako itumike na mtu mwingine, ni mtu uliyemruhusu kuutumia mwili wako kimapenzi, huyo ndio anatumia nyota yako, na wewe pia unatumia nyota yake. Manake mtu unayefanya naye mapenzi, kwa maana kwamba na wewe pia unautumikisha mwili wake yule mtu kwenye mapenzi yako, hapo pia unatumia nyota ya yule. Kadri atavyokufurahia katika tendo na anavyokufurahia katika mwili wako na anavyokusifia kwa watu wengine, hapo ndipo ameinua nyota yako na kukuosha nyota yako, kuitia nuru nyota yako. Mara atakapokuwa anakuchukia na kukuchoka na kukuona si lolote si chochote, hapo ameiharibu nyota yako. Sasa nikufundishe leo, huna fedha ya kwenda kwa mganga, huna fedha ya kutoka uliko ufike hapa katika mizimu ya Kimwasa kwa Allykk, babu wa mizimu, mzee wa mila. Hapo maana yake ni kwamba unaumia, unatamani kuja, unatamani kwenda kwa sehemu ukafanya shughuli, unashindwa. Tumia vifaa hivi, manukato mazuri nakupa leo. Chukua mdalasini, chukua hiliki, chukua viungio pendwa katika vyakula vya aina mbalimbali, chukua maziwa fresh ya ng'ombe, chukua manukato yenye harufu nzuri kama manukato yetu ya Smart Cleopatra. Chukua vyakula kama vile mchele, ukiweza damu ya mnyama, changanya kwa pamoja, jiogeshe au ogeshwa. Utakachoferi ni aina ya kuombewa na muda wa kutumia. Ila ukienda kwenye darasa letu yale maajabu ya siku, unaweza kutumia muda mzuri katika masaa yenye sifa nzuri kwa kila siku. Ila kwa sisi wenyewe wataalamu tunasema siku nzuri za nyota ni tatu tu, nayo ni Alhamis, Ijumaa na Jumapili. Siku nzuri za kuinua nyota ya mtu ni siku tatu tu. Alhamisi ni siku ya kiume na ni nzuri. Ijumaa ni siku ya kike na ni nzuri. Jumapili ni siku ya kiume na ni nzuri katika kuinua nyota ya mtu, kumuosha mtu. Kwa sisi wataalamu tunayefahamu, sio wataalamu wasiofahamu. Kwa hiyo nikwambie kwamba kuoga maji kwa kila siku unaosha nyota yako, ila unapungukiwa kuoga maji kwa kuosha nyota yako kwa kushindwa kuandaa vifaa vinavyokusaidia. Kwa ushamba tulio nao, kuoga maji kwenye ita, kwenye shawa, tunaona ni bora sana, ila nenda kaweke ita yako vizuri, kafungue shawa yako vizuri, ila weka ndoo yako ya maji, kinga hayo maji kutoka kwenye shawa, hata kama lita moja. Weka manukato yako, yaweke pembeni. Oga maji kwenye shawa Kwa kujisafisha mwili uchafu. Ukishamaliza, chukua yale maji uliyoyaandaa kwa manukato maalum kwa vifaa nilivyokutajia, ikiwemo sarafu. Usikose kuweka. Kama Watanzania tuna sarafu nzuri kwa sasa hivi ni ya 500. Changanya mle, jiogeshe kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo. Utakuwa unasafisha nyota yako kwa kila unapooga. Hicho ndio kitu ambacho nimekupa zawadi leo. Zawadi za mwanzo za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka hazijaisha. Kwa mwaka huu wa 2025 tutakuwa tunawapeni kwa dharura dharura kama hivi. Kumbuka huu ni mwezi wa Aprili, mwezi wa 4, lakini tunawapeni kama ni mwezi Aprili, manake tuna robo moja ya mwaka. Tumebakiza robo tatu za mwaka. Kwa hiyo tunawapeni, tunaendelea kuwapa zawadi zile za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kuoga ni kuosha nyota. Kuogeshwa ni kitaalamu zaidi. Usisubiri kuogeshwa siku ya mwisho, manake hata siku ya mwisho marehemu anaoshwa. Kuoshwa kwake manake tunaandaa mwili wake ukapokelewe na nyota yake. Tunaitaka nyota yake iliyomuongoza duniani ing'ae katika kumlaza kwenye madongo kaburini. Na ndio maana pia marehemu anaoshwa kwa vifaa vyenye manukato. Ukisikia karafuu maiti, karafuu maiti ni kadude fulani hivi ambako kana manukato kanatoka kwenye maji kwa ajili ya mwili wa marehemu uwe na manukato. Najua mnabeba majeneza mara kwa mara, mnasikia harufu kali, lakini ni nzuri, harufu za manukato mazuri, isipokuwa ni makali sana. Harufu zile zipo kwa sababu usisikie harufu mbaya kutoka kwenye mwili wa marehemu. Marehemu anazibwa pamba kwenye pua yake, kwenye kila mahali ya tumbo yake anawekwa pamba. Na ile pamba haiwekwi tu pamba, inawekwa pamba iliyo na manukato ili harufu kutoka ndani ya tumbo lake ambayo itakuwa ni harufu inayotoa kuharibika kwa vitu vyake vya ndani isisikike kwa wanadamu waliokuwa hai ambao wanapambana kufanya shughuli ya maziko yake. Kusiwepo na hali ya kushika pua katika kumhudumia marehemu. Sasa ndio maana kumegundulika ile system ya kuweka manukato makali katika mwili wa marehemu. Kwa wanasayansi waligundua kuchoma sindano ili kukausha mwili wa marehemu usio wenye kuharibika na kutoa harufu. Watachoma sindano ya kukausha mwili na kukata harufu mbaya itakayotoka katika mwili wa marehemu. Hapo pia ni kuandaa mwili uwe na nyota nzuri katika wakati wa maziko, mbali kwamba mwili huo umekufa wakati wa maziko. Kwa hiyo tukumbushane kwamba kuoga ni kuosha nyota. Kama mambo yako sio mazuri, hakikisha kila unapooga unakuwa na vifaa maalum vitakavyokufanya viwe vifaa pendwa mbele za watu, ukapendeke mbele za watu, na nyota yako ikawe nzuri mbele za watu. Ali Hatib Kilisungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV YouTube, na ni follow TikTok, Instagram, Facebook Allykk TV. Namba za simu ni 0765 5590 42 na 0673 5590 42. Hapa King'wasa, Mikese, Morogoro, Tanzania ndiko niliko mimi Allykk, babu wa mila kwenye mizimu.